Leo tuko na somo muhimu sana, na katika somo hili tutagundua upendo mkuu wa ajabu, wingi wa rehema pamoja na neema za Mungu. Somo hili ni la kipekee kwa sababu linamhusu kila mmoja wetu. Unahisi nani ambaye hana dhambi, ambaye hahitaji kabisa rehema za Mwenyezi Mungu? Sidhani kama yupo. Kwa hakika somo hili lina mambo muhimu sana ya kutafakari. Hizi ni siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri na niko hapa kwa ajili ya kukufunulia. Na leo tunatazama somo la msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi. Jitahidi sana kuwa na Biblia, lakini pia kama utakuwa na notebook yako pembeni na kalamu, ukawa unaandika baadhi ya vitu ambavyo unaona kabisa vitakusaidia wewe katika kuendelea kutafakari mara nitakapomaliza mimi somo hili. Jambo la kwanza nataka tutazame hali ilivyokuwa kabla ya dhambi, lakini pia tutakuja kutazama hali ilivyo baada ya dhambi pamoja na mpango wa wokovu. Hivi ni vitu vitatu ambavyo nitavitazama kabisa kwa siku ya leo. Naomba nikufahamishe kuhusiana na hali ilivyokuwa kabla kabisa ya dhambi. Sasa kabla hatujatafakari juu ya mpango wa Mungu wa kusamehe dhambi, tuangalie hali ilivyokuwa kabla ya dhambi. Dunia hii ilipoumbwa ilikuwa nzuri sana na ya ajabu. Kulikuwa kuna mito ambayo ilikuwa na utulivu, maua pamoja na mimea vilipamba vizuri sana. Yaani kila kitu kilikuwa katika uangalifu kabisa. Hakukuwa na matetemeko, majani hayakauki wala jani halidondoki chini. Yaani hakuna kilichokuwa kinapoteza uhai. Hii ndio picha ambayo ilikuwepo kabla ya dhambi. Dunia ilipendeza sana. Wanadamu walikuwa na mahusiano ya amani na furaha pamoja na viumbe wengine. Mungu alikuwa ameviumba viumbe vyote kwa ukamilifu wake. Hakukuwa na kilema wala ugonjwa, hakukuwa na njaa, hakukuwa na vifo wala huzuni. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 ina hiyo taarifa nzuri kabisa. Sasa mara kwa mara Mungu aliwatembelea Adamu na Hawa. Ilikuwa ni furaha sana na amani siku zote. Mwanzo 3 mstari wa 4 kuna hii habari pia. Lakini mahali hapa ndipo Mungu alikuwa amempangia mwanadamu aishi kwenye bustani ya Eden. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kabla ya dhambi duniani. Lakini hali ilivyo kwa sasa baada ya dhambi, tunaambiwa baada ya kuanguka dhambini, jamii yote ya wanadamu walikabiliwa na laana ya kifo na kupotea milele. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23 inatuelezea vizuri hapo, ukipata muda utasoma. Lakini dhambi ni kuwa kinyume dhidi ya Mungu, ni kujitenga mbali na chanzo cha uzima. Dhambi inafisha. Hili ni jambo la pili ambalo tumelitazama, hali ilivyo sasa hivi baada ya dhambi ulimwenguni. Lakini vipi kuhusu mpango wa wokovu? Hata kabla ya kumuumba, Mungu alijua kuwa mwanadamu angeasi. Hata hivyo hakuacha kumuumba, bali aliamua kuandaa mpango wa kumkomboa kutoka katika laana ya hii dhambi, yani kifo cha milele. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8. Lakini pia kulingana na maandiko, mshahara wa dhambi ni mauti. Ndio iko hivyo. Warumi 6:23 ina hiyo taarifa. Lakini pia dhambi inaweza kuondolewa tu kwa damu kumwagika. Huu ndio utaratibu wa kuondoa dhambi uliowekwa na Mungu. Hii inatupatia picha ya uzito wa ubaya wa dhambi, lakini pia gharama yake. Waebrania 9:22, Biblia inasema, naam, kadiri ya sheria karibu kila kitu chaweza kutakaswa kwa damu, na dhambi nazo zaondolewa tu ikiwa damu imemwagwa. Hili ni toleo la Kiswahili la kisasa, lakini pia unaweza ukasoma kitabu cha Walawi 17 mstari wa 11. Jambo lingine, maandiko yanasema kwamba msamaha wa dhambi, yani ukombozi wa wanadamu, unapatikana tu katika Kristo Yesu. Warumi 3:23 mpaka 25 inasema kwamba, naomba nikusomee, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumuweka awe upatanisho. Lakini katika Ufunuo sura ya 1 mstari wa 5 imeandikwa pia kwamba yeye, yani Yesu, atupendaye na kutuosha dhambi zetu kwa damu yake. Hakuna msamaha wa dhambi kwa njia nyingine yoyote. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 imeandikwa kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Na Yesu mwenyewe alisema kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, kwenye Yohana 14 mstari wa 6. Jambo lingine la kutazama hapa, kazi anayofanya sasa Yesu mbinguni. Na hii ni mara baada ya kukamilisha mpango huo wa ukombozi wa kumwaga damu yake juu ya msalaba. Anachokifanya Yesu mbinguni ni kuweka upatanisho ama kuwapatanisha na Mungu wale wote wanaotubu na kuacha njia zao mbaya. Maandiko yanasema Yesu ni kuhani wetu mkuu, Waebrania 9:11. Kazi anayofanya sasa ni pamoja na kuwaombea msamaha kwa Mungu Baba wale wote wanaokubali kutubu na kuacha dhambi. Lakini katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 2 imeandikwa hivi: watoto wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende Dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, tena ndiye anayetuombea. Somo hili linatufundisha pia kuwa Yesu pekee ndiye mwombezi wetu. Kulingana na maandiko, yeye peke yake kama kuhani ndio mwenye majukumu ya kuwaombea wanadamu, yani yeye peke yake. Ikiwa kuna mtu ana ugonjwa wa kufisha lakini hatambui tatizo lake au kutafuta tiba sahihi, ukweli ni kwamba mtu huyo lazima atakufa. Na hiyo ndio hatma ya wanadamu wote wanaoshindwa kutambua hali yao ya kiroho na hawatafuti tiba sahihi ya dhambi zao, yani damu ya Yesu. Maandiko yanasema kwamba hiki ni kipindi cha rehema, kipindi ambacho Yesu bado anafanya kazi ya kuwapatanisha wanadamu na Mungu wao. Nataka nikwambie jambo ndugu yangu. Kulingana na maandiko, kipindi hiki hakitaendelea milele yote. Maandiko yanasema kwamba hivi karibuni Mungu atafunga huduma hii ya kusamehe dhambi. Atafunga huduma hii na Yesu atasema imekwisha, mwenye dhambi na aendelee kuwa na dhambi zake, kwenye kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 11. Wakati huo wale wote ambao hawatakuwa wamesalimisha maisha yao, yani ambao hawatakuwa wametubu na kuacha dhambi, haitawezekana tena kabisa kusamehewa dhambi zao. Ukweli ni kwamba lazima wataangamia milele katika uovu wao kwa sababu hawakutaka kuacha. Hiki ni kipindi ambacho Mungu anaendelea kutoa wito kwa watu wote wenye mwili. Anawasihi sana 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 waache dhambi zao. Hata mimi naomba nikusihi, acha dhambi yako, acha dhambi ambazo umekuwa ukizitenda kila siku. Jaribu kutengeneza njia zako na upate kuokolewa na Yesu Kristo. Hatujui ni lini rehema hizi zitakoma, lakini pia hatujui maisha yetu yatakoma lini. Tunapaswa kujipatanisha na Mungu wetu wakati wote. Hizi ni siri za Biblia. Mungu akubariki na akusaidie sana kulielewa somo hili na kuchukua ama kufanya maamuzi sahihi. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Tukutane kwenye somo linalofuata.